Moja ya vitu ambavyo vitaendelea kukumbukwa kwa serikali ya awamu ya tano baada ya kuingia madarakani ni kuwezesha elimu bure kwa shule za primary na sekondari. Hii imerahisisha upatikanaji wa elimu kwa idadi kubwa ya wanafunzi ambao pengine hapo nyuma wangeshindwa kumudu gharama za elimu. Kutokana na serikali kuwezesha elimu bure kwa kila mwanafunzi, jambo hili likawagusa wengi. Shija Ulaya ni machinga wa Kitanzania, yeye akaja na wazo la kuzungukia shule za serikali akihamasisha wanafunzi na walimu angalau kuwe na utaratibu wa kupata breakfast bure mashuleni.
Niseme nazunguka Tanzania nzima. Kuzunguka kwangu nazunguka kwa kumpongeza rais wetu Magufuli. Ninampongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Nchi yetu hii ya Tanzania imekuwa na maendeleo sana. Sasa mimi nikaona asante yangu niitengeneze kwa kupita kwenye mashule. Ninatoa zawadi kwa watoto wanaofanya vizuri ili niwahamasishe waweze kuendelea kushindana wakiwa darasani. Ukienda shuleni ukawapa watoto wamefaulu vizuri, halafu wale waliofaulu shule nzima ukawapa zawadi, halafu wale wengine watasema kumbe ukifanya vizuri unapewa zawadi. Sasa mimi nikaona kwamba nimshike mkono rais, lakini watoto wanaofaulu niwapatie zawadi. Lakini sio watoto tu, walimu wanaowafundisha mpaka wakafaulu nao niwape zawadi. Shule kama shule nayo naipa zawadi, natoa masufuria kwa ajili ya chai.
Kwa nini unajikita kwa shule za mjini tu? Tunafahamu vijijini kuna hali mbaya sana, pengine hata hawali hata hiyo milo au hata chai hawaijui. Hujawaza kwenda huko pia kijijini?
Vijijini nimeenda, kwa mfano kama Dodoma, sio nilienda mjini peke yake, hapana. Nimeenda wilaya moja inaitwa Kongwe, nimeenda huko, nimeenda sehemu moja inaitwa Kibaigwa. Naona hapo sio mjini, ni vijijini huko, niingia ndani ndani. Na sasa hivi sio tu kwamba nazunguka mjini. Kwa hiyo naenda mkoa na wilaya zake napita.
Tunafahamu serikali imefanya vitu vizuri sana hususan ya awamu ya tano, lakini kuna shule bado zina changamoto hususan labda kwenye chakula, hata ukuta labda wanafunzi hata chai hawaioni, si ndio? Kupita kwako hivi kunawahamasisha wanafunzi at least wao wanapata chochote?
Unajua shule sehemu zingine kweli hawanani. Sehemu zingine hawapiki. Ni nyingi hawapiki, lakini ukipeleka masufuria ndio chanzo cha kufikiria kwamba watoto tuwe tunawapa chai. Kwa sababu sukari wanaweza wakachanga tu hata walimu, ngoja leo tutengeneze chai ya wanafunzi, wakapata kikombe kimoja kimoja. Lakini kama Mwenyezi Mungu anaendelea kunijalia, naweza nikawa napeleka sufuria hizo, lakini pia ninapeleka na sukari. Ingawa wanafunzi wanaweza wakawa wanakunywa chai siku ya Ijumaa, Jumamosi wanamkia nyumbani, Jumapili nyumbani, Jumatatu shuleni tena.
Unadhani kufanya kwako hichi unachokifanya sasa hivi tayari kutahamasisha wanafunzi kufanya vizuri?
Na uhakika watasoma vizuri na najua watajua kwamba watakuwa wanajua kwamba Vunja Bei akija, tukifanya vizuri Vunja Bei nitakuja kupewa zawadi.
Mkurugenzi, mimi nakushukuru sana. Labda lolote tu kwa wanaokutazama sasa hivi.
Naomba wengine wajitokeze, kwa sababu kujitokeza sio mpaka uwe na uwezo mkubwa sana. Tumshike mkono rais wetu, yani tumuunge mkono. Inawezekana wengine wakajitokeza tena wafanyabiashara wakubwa kuliko hata mimi. Kwa hiyo wengine wanaweza wakatoa michango mikubwa.
Shule yetu tuna kidato cha 5 na cha 6 wasichana ambao wanalala hapa na kula hapa. Kwa hawa olevu hatukuwa na utaratibu wa watoto kula shuleni. Lakini kwa kuwa tumepata zawadi ya masufuria kwa ajili ya kuwapikia watoto, itabidi tufanye utaratibu ili watoto waanze kupata hata chai na chakula cha mchana wanapokuwa hapa shuleni. Ni kitu kipya kwetu, lakini imetumotisha kwa kiasi kikubwa. Sio sisi tu, lakini hata wanafunzi, kwa sababu wanafunzi waliofanya vizuri wamepewa zawadi kwa kila darasa. Hii itamotivate wale ambao hawakupata leo ili siku nyingine na wao waweze kupata. Lakini pia kama walimu tumefarijika kwa sababu inaonekana kwamba ametambua mchango wetu kwa performance ya shule na kwa performance ya wanafunzi. Kwa niaba ya shule tutaendelea kufanya juhudi ili tutimize lengo letu, kile tulichotuleta hapa kama walimu.